Milionea aliyenusurika ajali iliyoua 107. Mwandaji wa makala haya ni Andrew Carlos, mimi naitwa Salma Hamim. Itakuwa si ngeni masikioni mwako kama bado hujamjua vizuri. Kechi ni yule mwanadada mwenye asili ya Nigeria ambaye mwili wake asilimia 65 umeungua baada ya kunusurika katika ajali ya ndege iliyoua watu takriban 107. Mwanadada huyu mwenye miaka 30 amezaliwa nchini Nigeria akiwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne tu. Desemba 10 mwaka 2005 itaendelea kubaki katika kumbukumbu ya maisha yake baada ya kuwa miongoni mwa watu wawili walionusurika katika ajali ya ndege aina ya Sosoliso Airline Flight 1145 iliyoua abiria 107. Kabla ya ajali hiyo kutokea, Kechi alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi 60 kutoka chuo cha Loyal Jesuit cha Abuja, Nigeria. Na wakati huo walikuwa wakikaribia kuingia katika uwanja wa ndege wa Port Harcourt uliopo Omagwa, Nigeria. Dakika 15 tu kabla ndege haijashuka, rubani alitutangazia kuwa muda si mrefu ndege itatua katika uwanja wa Harcourt. Nilikuwa nimekaa siti moja na rafiki yangu mmoja anaitwa Toke, anasimulia Kechi. Ghafla kila kitu kikawa tofauti. Tulishangaa ndege ikishuka kwa kasi ya ajabu. Mmoja wetu akatoa sauti ya juu, ndege hii inataka kujaribu kushuka. Nilimgeukia rafiki yangu na kumshika mkono na kumwambia, labda tunapaswa tusali. Lakini kabla hatujaanza kusali, nilisikia kishindo kikubwa, na baada ya hapo sikukumbuka kitu zaidi ya kujikuta nikiwa ndani ya hospitali ya Milpark, Afrika Kusini. Kwa siku hii siwezi kukumbuka kabisa ajali ilivyotupata wote. Kechi ilibidi atumie miezi 7 akiuguzwa hospitali na mama yake, na muda mwingi alikuwa akipata maombi na nyimbo kutoka kwa watu mbalimbali wa dini ya Kikristo, kwani alikuwa hana ufahamu. Baada ya kuishi kwa miaka miwili ya maumivu makali hadi mwaka 2007, Kechi alikuja kupata nguvu ya kurudi chuo, ambapo mwaka 2012 mama yake alimpeleka chuo kikuu cha St. Thomas Houston, Texas nchini Marekani kuchukua masuala ya uchumi na kuhitimu mwaka 2015, ambapo katika siku ya mahafali alipata wasaa wa kuzungumzia maisha yake kwa wanafunzi na viongozi wa chuo hicho. Kechi alisema, kwangu mimi kupata digrii hii haimaanishi ni digrii tu, ni zawadi tosha kwa wanafunzi wenzangu 60 waliofariki katika ajali miaka 10 iliyopita. Inawakilisha kupona kwangu na ahadi kwa wanafunzi wenzangu waliofariki na kwa wazazi wao waliowaacha kipindi cha ajali. Safari ya maisha ya Kechi yanabaki kuendelea kuwa ya msisimko. Alikuja kuhitimu digrii ya pili, yani masters, lakini kuimba kukabaki katika moyo wake, kwani ni moja kati ya kipaji alichokuwa nacho. Licha ya kupitia kote huko katika maisha yake, Kechi anaendeleza kipaji chake kwa kuimba kwenye matamasha, kuhamasisha watu waliokata tamaa ya maisha, ambapo anaingiza mtonyo wa kutosha tu. Pia kwa sasa ameingia katika biashara ya mitindo ambayo inadaiwa nayo kumuingizia pesa za kutosha. Kwa mujibu wa jarida la Forbes ambalo limeegemea katika mali zake, mshahara wa mwezi na mwaka na vyanzo vingine vya mapato ikiwemo kwenye kuimba na mitindo. Kechi ana utajiri unaokadiriwa kufikia dola za Kimarekani 100 hadi milioni 1, zaidi ya shilingi milioni 229 hadi bilioni 2 za kibongo. Unasubiri nini kuonesha kipaji chako? Wakati ni sasa. Mwisho wa makala haya yaliokuwa akimwangazia milionea aliyenusurika ajali ya ndege iliyoua watu 107. Mwandaji wa makala haya ni Andrew Carlos, mimi naitwa Salma Hamim.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, canteen management, post software na hospital management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 172171 au 0677047704. TSL Technologies Limited. Sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronics.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.